Basi nitamkaribisha mlei mmoja ili aweze kututakia salamu za Noeli na vile vile tunatoa mchango wa pili kweli? Sijui. Mchango wa pili leo? Hakuna. Basi baada ya salamu za Noeli basi tutapata baraka ya mwisho. Naomba dada Beatrice Ndosi usalimie kwa niaba ya wote. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Wenye furaha ya kuzaliwa Yesu wapunge mkono. Wakaona nyota, wakapeleka, wakajawa na furaha kuu, kwa sababu Kristo amezaliwa, ni Masia wetu, ni mkombozi wetu. Wenye furaha tupunge. Yesu amezaliwa. Hakika mfalme wa amani yuko kwetu, yuko kwenye mioyo yetu. Amekuja ili tuwe na amani. Tena wanasema tuwe nayo tele. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, hilo tumaini letu, kwa sababu mwanga mkubwa umetung'aria. Mwanga, giza limeondoka, nuru imeingia. Tena wanasema kwenye neno la Yohana tulilosomewa, Yohana 1, Musa alituletea Torati, lakini huyu mfalme wa amani ametuletea neema tele tele. Tumsifu Yesu Kristo. Na sisi wa Tanzania ni mashuhuda kwamba mfalme wa amani amekaa Tanzania mwaka huu. Korona haikutuweza. Tumsifu Yesu Kristo. Sio kwa sababu tulijifukiza, ni kwa sababu mfalme wa amani alikuwa kazini. Kristo, Kristo tumaini letu. Tena huyu mfalme wa amani alikuwa mpaka kwenye uchaguzi wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo ni yule mfalme tuliokuwa tunamngojea. Amekuja kwetu, amekuja kwenye familia zetu, amekuja kwenye maisha yetu, amekuja mioyoni mwetu, amekuja katika roho zetu. Hivyo basi tumpokee na tumuenzi. Wale mliopokea bahasha, hiyo furaha isipotee. Mshukuru Mungu tu kwa sababu ya neema tele na nuru na mwanga ambao umetung'alia. Weka sadaka yako nzuri kabisa kwenye bahasha mwaka huu, iwe tofauti na miaka mingine yoyote. Usiuangalie mwaka huu kispoti, uangalie vizuri. Kuna watu wanasema mwaka huu umewahi kuisha. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mwaka ambao wanafunzi wamesoma miezi michache na wamesoma mpaka tarehe 18. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mwaka ambao wanafunzi wanafunga shule kwa wiki 3 tu wanafungua. Kwa hiyo sio mwaka wa kawaida. Huyu mfalme wa amani kwa vile amekuja kwenye familia zetu, tuwe na namna pekee kabisa ya kumshukuru mwaka huu. Mungu awabariki sana. Kristo, tunawatakia heri ya Krismasi, na Kristo mfalme wa amani akalete mwanga kwenye familia zetu ili tuendelee kumtukuza na kumsifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi na mimi kwa niaba ya baba paroko na mapadre wenzangu pamoja na watawa tunawatakieni nyote heri na baraka sherehe hizi za Noeli. Neno moja la kukumbushana, neno moja la tahadhari. Tunasikia katika vyombo vya habari huko duniani Corona imekuwa katika second wave wanasema. Sasa tusifikiri kwamba sisi tuko tumejitenga na dunia hii, tusifikiri kwamba sisi tuko isolated, tuko ulimwenguni hapa hapa, mipaka yetu tumeifungua. Kwa maneno mengine, tulivyokuwa makini wakati ule, basi tuendelee kuwa makini huku tukimtegemea Mungu, tukijitegemeza na kuomba kwa Mwenyezi Mungu, lakini basi tusiache kufuata ile taratibu zile za zamani ambazo zitatusaidia kuzidi kutuweka salama zaidi, na tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo. Na sisitiza sana kwa sababu tumejisahau Watanzania, tukafurahi, tukaona Mungu ametusaidia, ndiyo ametusaidia, tunashukuru Mungu, lakini vile vile tuchukue tahadhari kwa sababu imeanza tena kwa kasi kwa wenzetu huko. Sasa isirudie tena na kutuletea taharuki ile tuipate miezi ile tunaikumbuka, mwezi wa 4, wa 5, wa 6 mambo yalikuwa yaendi. Sasa tukikumbuka ile kasheshe ile, basi na sisi vile vile tujitahidi kuwa makini. Tusiogope, tusitetemeke, tuendelee na shughuli za kawaida, lakini tuwe makini, tuwe waangalifu kwa sababu imeanza tena kwa wenzetu huko. Nawatakieni kila laheri, Mungu awabariki, tupate baraka ya mwisho.